KTN News.
Na mtazamaji, ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo kila siku ya Jumatano huwa tunajadili maswala kuhusu afya. Na leo basi tunaendeleza majadiliano kuhusu mgomo wa madaktari, ikizingatiwa kwamba wale wakuu saba wameachiliwa huru hii leo. La tutakuwa tukijadili mwelekeo baada ya wao kuachiliwa huru utakuwa ni upi, ambapo tunakuhusisha kwanza kwa kuuliza, je, unaunga mkono hatua ya mahakama ya rufaa ya kuwaachilia huru wale wakuu saba wa muungano wa madaktari nchini? Je, unaunga mkono hatua ya mahakama ya rufaa kuwaachilia huru wale wakuu saba wa muungano wa madaktari nchini KMPDU? Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Je, unaunga mkono hatua hiyo ya kuwaachilia huru? Na je, unadhani kuwa mazungumzo kuhusu CBA baina ya madaktari na serikali yataboresha huduma za matibabu humo nchini? Tuelekezee maoni yako na tutayajadili baadaye katika sehemu yetu ya swala nyeti. Leo studioni tukiwa na wageni wawili. Kwanza kabisa ni Daktari Vitalis Ogola ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, ambaye alihusika katika kuandika haya makubaliano ambayo yana utata hadi leo. Alikuwa mmoja wa wale ambao waliketi na serikali katika kuandaa makubaliano haya ambayo bado yana utata hadi leo. Karibu sana. Umeshinda mahakamani, tumekuona katika uwanja wa Uhuru Park na sasa tuko na wewe hapa studio. Pole kwa siku ndefu.
Asante.
Utakuwa ukitueleza ni nini ambacho mlikubaliana, kwa sababu tunamwona Mailu amesema asilimia 90 ya haya mambo ambayo yamenakiliwa pale mmekubaliana, imebaki tu asilimia ndogo sana. Utakuwa ukitueleza mengi zaidi, na pia tuko naye Eric Kivuva ambaye ni wakili studioni, atakuwa akitueleza je, baada ya kuachiliwa huru kwa hawa wakuu saba wa muungano wa KMPDU ina maana kwamba ile kesi ya kuikosea heshima mahakama inafutiliwa mbali au kuna uwezekano kwamba huenda wakakamatwa tena iwapo hawataafikiana baada ya muda wa siku 7? Kwa mengi zaidi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mazungumzo kuhusu mgomo wa madaktari kuanza upya baada ya viongozi wa muungano wa madaktari kuachiliwa huru. Kwenye huduma ya kwanza tunaangazia jinsi ya kumhudumia mtoto anapoingiza kifaa hatari puani. Na kwenye swala nyeti tunaangazia hatma ya mazungumzo kuhusu mgomo wa madaktari. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Wakuu saba wa muungano wa madaktari nchini wako huru. Hii ni baada ya jaji mkuu wa mahakama ya rufaa Wanjiru Karanja aliongoza jopo la majaji watatu waliosikiliza ombi hili kuunga mkono makubaliano baina ya mawakili husika kwamba waachiliwe huru ili kuruhusu mazungumzo kuendelea. Chama cha wanasheria nchini na tume ya kutetea haki za binadamu ndio wametwikwa jukumu la kuongoza mazungumzo baina ya serikali, baraza la magavana na madaktari. Wanatarajiwa kuwasilisha ripoti mbele ya mahakama hiyo katika muda wa siku 7 kuhusu hatua zilizopigwa katika mazungumzo hayo.
This is the order that we have endorsed in the file. This matter was before us today for hearing of an application under Rule 52B for stay of execution of an order made by the Employment and Labor Relations Court. Upon the application being called out, all the parties' advocates are present in court and having been given an opportunity by this court to discuss the matter, have now come back and agreed on a consent which has been confirmed by all the parties' counsel and adopted by the court as follows. 1, that applicants number 1 to 8 in civil appeal number, appellants number 1 to 8 in civil appeal number 9 of 2017 shall be released forthwith from prison pending the hearing of the appeal. 2, that the applicants, respondents, and interested parties undertake to resume negotiations forthwith with a view to resolving the outstanding issues in order to restore normalcy in the public sector. 3, that the Law Society of Kenya and the Kenya National Commission on Human Rights will jointly lead the mediation process and file a report in this court within 7 days. And 4, that the parties shall appear before the court on 23rd February 2017 and the matter mentioned before any bench of this court for further directions. And finally, that there shall be no orders as to costs.
Na mtazamaji, japo wameachiliwa huru, ripoti zinazotufikia ni kwamba bado wako katika yale magereza ambako wamekuwa wakizuiliwa kwa muda wa siku mbili zilizopita. Tutakuwa tukiungana na mwanahabari wetu Mark Namaso ambaye yuko katika gereza la Kamiti aweze kutueleza nini ambacho kinafanyika katika gereza hilo, na baadaye pia wakili atakuwa akitueleza ni taratibu zipi ambazo zinastahili kuzingatiwa wakati wa kumwachilia mfungwa. Lakini tukiwa bado katika suala hili ni kwamba madaktari nchini wamekongamana hii leo katika bustani ya Uhuru kushabikia na kuwalaki viongozi saba wa muungano wa madaktari walioachiliwa huru na mahakama ya rufaa. Saba hao waliachiliwa siku mbili baada ya kuwekwa gerezani ili kuruhusu mazungumzo kuendelea ya kutatua utata ambao umesababisha mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 73 hii leo. Viongozi wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wamehutubia madaktari hao na kutoa shinikizo kwa serikali kuheshimu mikataba inayotiwa saini. Raila Odinga amesema suluhu ya kudumu ni kubuniwa kwa tume ya kusimamia utendakazi katika sekta ya afya.
Can you imagine how many of our people are dying? This is what I'm saying, we must all pray that God gives all of us hearts of flesh and not hearts of stone. That's all there is.
The negotiations started in 2011, 2012, they were completed in 2013, and an agreement was signed by the doctors and the government of the Republic of Kenya. The government is constitutionally bound to respect an agreement that it is party to.
Today was a day when Dr. Muraguri, the permanent secretary, was forced to come to the Senate. If you guys do not allow us politicians to hold Muraguri and Mailu to account, it means you do not want a solution to the problem that you are having.
I condemn in the strongest terms possible the jailing of doctors by
Shame!
the government.
Shame! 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 Shame!
Doctors belong to hospitals. Doctors don't belong to jail.
Thank you.
Mtazamaji, walikuwa pale wamekongamana ili kuwalaki wenzao ambao waliachiliwa mapema leo na idara ya mahakama, lakini hadi sasa wanazuiliwa katika magereza ambako walikuwa wamefungwa. Na sasa tunaelekea moja kwa moja katika gereza la Kamiti ambako mwanahabari wetu Mark Namaswa amekuwa amekita kambi mchana mzima kusubiri kuachiliwa huru kwa wafungwa ambao waliwekwa, madaktari ambao waliwekwa katika gereza hilo. Mark Namaswa, mnaarifiwa nini haswa ambacho kinaendelea? Ni kwa nini hadi sasa madaktari hao hawajaachiliwa huru?
Zubeda, tulikuwa tumearifiwa kwamba kulikuwa na mkanganyiko ama majina yalikuwa yamekanganywa kiasi. Kulikuwa na majina saba kwenye arifa ama arafa kwenye gereza hili la Kamiti, lakini tunaarifiwa kwamba jina lilitakiwa liwe moja la katibu mkuu wa muungano wa KMPDU, yani Daktari Ouma Oluga. Na sasa mwendo wa dakika 15 zilizopita hivi mawakili wa KMPDU walifika eneo hili la Kamiti, hususan eneo la usalama wa wastani, ulinzi wa usalama wa wastani ama Kamiti Medium Security Prison. Na tumefika hapa bado hivi sasa mawakili wamo humo ndani wakiwasilisha zile stakabadhi, na tunawangoja dakika yoyote waweze kuja nje ili watuarifu kama Daktari Oluga ataachiliwa saa hizi au la, kwa sababu saa hizi imefika kama saa 12 za jioni na bado hajatoka, na mchakato wa kumuondoa katika gereza la Kamiti unaendelea hivi sasa. Zubeda,
Itakuwaje endapo, kwa sababu wengi sheria inasema kwamba ikifikia wakati fulani hawawezi kuondoka, huenda wakakosa kuondoka leo jinsi ambavyo wengi wametarajia?
Nimezungumza na wakili wake Edgar Washika akitueleza kwamba ingawa muda umeyoyoma, lakini wamezungumza nao na wakasema yote yawezekana. Wanasema kwamba ingawa muda umepita, lakini mazungumzo yao kuhusu stakabadhi hizo kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kuachiliwa hivi sasa. Pengine kitu jambo litokee ambalo hawakuwa wametarajia, lakini kufikia sasa tulipozungumza naye kama dakika 10 zilizopita hivi, alisema kwamba wanaweza waachiliwa wakati wowote, na hata sasa macho yote yako kwenye lango la gereza hilo, wakati wowote tu anaweza kuachiliwa ama tunaweza pata taarifa ambayo watakuwa wamepata kutoka humo ndani. Zubeida.
Jamaa zake wamefika katika gereza hilo na wanasemaje? Kwa sababu kulikuwa na msisimko mkubwa mahakama ilipoamuru kwamba waachiliwe huru. Je, jamaa zao wanasemaje?
Tumekuwa tukizungumza na nduguye ama kakake, na amekuwa akitueleza kwamba wana matumaini makubwa kwamba ataachiliwa leo. Alikuwa akitupa dokezi kuhusu mahali ambapo mawakili wao walifika, na amekuwa hapa wakati wote tangu saa 7, tulikuwa naye wakati huo wote, na hivi sasa pia bado yupo katika eneo hili, na bado macho yote tunayakodoa tukielekeza katika lango la gereza hilo, tukitarajia wakati wowote mawakili watatoka na watatuarifu ni yapi yamejiri kule ndani, kama daktari ataondoka au la. Zubeida.
Shukran sana Mark Namaso, tutakuwa tukirejea kwako muda si muda uweze kutueleza mengi zaidi kuhusu iwapo atakuwa ameachiliwa. Na mtazamaji, tutakuwa tukikuletea hizi picha za moja kwa moja kutoka gereza la Kamiti na mahala pengine magereza mengine ambako wale madaktari wengine wamezuiliwa, ili kukuletea picha za moja kwa moja hadi wakati ambapo wataachiliwa huru, ikiwa bayana kwamba hadi sasa wamezuiliwa katika magereza haya masaa kadhaa tangu uamuzi ule wa mahakama kutolewa kwamba waachiliwe huru. Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi hata katika sehemu yetu ya swala nyeti. Lakini mtazamaji, imekuwa ni safari ndefu, ni safari ndefu katika ushoroba wa mahakama kuambatana na makubaliano haya yaliyotiwa saini mwaka 2013. Tujikumbushe safari katika ushoroba wa mahakama. Naam, bila shaka imekuwa ni safari ndefu tangu tarehe 4 Disemba mwaka uliopita ambapo madaktari walianza mgomo huu. Umefika siku 73. Tumeona vuta ni kuvute katika ushoroba wa mahakama hadi sasa hii leo ambapo wale wakuu saba wa muungano wa madaktari wameachiliwa huru. Tutakuwa tukijadili mengi muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo pia tutajikumbusha makubaliano haya yalihusu nini haswa. Tutakuwa tukikueleza mengi muda usiokuwa mrefu, lakini katika taarifa nyingine ambayo tunaifuatilia ni kwamba Wakenya wengi Wanaendelea kumiminika katika vituo vya kujiandikisha kuwa wapiga kura baada ya siku 2 kuongezwa kwa shughuli hiyo. Na katika pitapita zetu sehemu mbalimbali, KTN imebaini kuwa wengi waliitaka tume ya IEBC kuongeza muda huo licha ya tume ya IEBC awali kutangaza kuwa hawataongeza muda. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Foleni ndefu za Wakenya zinaendelea kushuhudiwa katika vituo vya usajili wa kura kuanzia jana hadi hii leo, wote wakifika dakika za mwisho kutimiza haki hii ya kikatiba. Na ikiwa imesalia siku 2 sasa, hasa baada ya Mahakama Kuu kuamuru kuongezwa muda huo hapo jana, mamia ya Wakenya waliendelea kumiminika katika kituo cha Huduma Center kilichoko mjini Thika katika kaunti ya Kiambu. Idadi kuu walikuwa wanahamia vituo vilivyoko sehemu za mjini hadi katika sehemu za vijijini wanakofanyia kazi.
Nawahimiza wakaaji wa Thika tutokee wote kabisa, hizo siku 2 zimebakia, tukuje tuchukue kura.
Bado tunaendelea kuwapea motisha waendelee kusajili. Kwa hivi sasa wameweza kusajili kama wanafunzi 2000 na namba iko juu ya 2000.
Shughuli sawia ilishuhudiwa vile vile katika chuo kikuu cha Mlima Kenya, huku wanafunzi wakishinikizwa na viongozi wa wanafunzi kujisajili. Katika kaunti ya Machakos, kinyume na siku za nyuma, usajili katika vituo uliimarika. Wengi walijitokeza kusajiliwa, ingawa baadhi walirudishwa majumbani baada ya kutoa stakabadhi za kusubiri vitambulisho. Idadi ya mashine za BVR pia iliongezwa katika baadhi ya vituo sehemu za Machakos.
Nilikuwa ninaishi Makueni na sikuweza kuchukua kura, sikuwa najua kama nitahamia huku.
Kuna ile ID yangu nilikuwa nimepeana shule ndio zikuja kutengenezwa, na ID yangu nilikuwa nimeweka hapo, so ilibidi niende, alafu tukienda nyumbani nikarudi nikakuja kuchukua, I had to come. Sasa nilikuwa in that mode of confusion, nitapigia nyumbani kwetu ni Makueni ama ni Machakos. Pia I had to make that decision, sikuwa na hiyo haraka.
Huko Meru pia hali ni kama hii ambayo tuliweza kuishuhudia asubuhi ya leo, wenyeji sasa wakiwapa kibarua maafisa wa usajili wa IEBC ambao katika siku za nyuma walionekana kukaa bila kazi nyingi. Kulingana na msimamizi wa shughuli ya usajili sehemu ya Imenti ya Kaskazini, kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu jana hadi leo zimesajili idadi kubwa zaidi kuwahi kusajiliwa tangu shughuli ya usajili kuanza tarehe 16 mwezi wa Januari. Katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya, hali sawia pia ilishuhudiwa, ingawa idadi haikuwa ya kuridhisha vile. Mjini Garissa, wengi walijitokeza katika pilka pilka za mwisho pia kuwahi kusajiliwa. Kama ilivyo ada ya Wakenya kujitokeza katika dakika za mwisho, ndio hali ambayo tumeweza shuhudia katika baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Kwa mfano hapa sehemu hii ya Kajiado, wengi tu wako nyuma yangu wanajiandaa kujisajili na kuwa wapiga kura. Maeneo ya Narok, Nakuru, Kajiado, wengi wanaendelea kujisajili hasa baada ya mahakama kuongeza muda wa siku 2. Kajiado mjini na viunga vyake, wafanyikazi wengi walipewa ruhusa kufika vituo vya usajili na kuchukua kadi za kura, wito ukiendelea kusambazwa kutoka kwa viongozi mbalimbali sehemu hii.
Nimefurahi venye wameongezea siku nyingine mbili kwa sababu watu wengi wamekuwa busy sana, but kwa sasa najua wamefurahia na watajisajili.
Ni hali kwamba tumekuwa tukizunguka.